Naitika kwa jina la Evangelist Modeste Grain Kapeshi, na shiriki kanisa la mahali ni Huitième CEPAC Bethlehem Panzi, na tunafanya huduma ya uinjilisti kwa makanisa mbalimbali. Amen, amen. Basi tunaweza kuendelea, utambulisho umepita. Leo tutaangalia chapitre ya tatu. Nilipima kuperturber ordre kidogo, nilirukia ile ya pili pale, ya tatu tafadhali, nilirukia nikarukia kuya ine, ya ine njo nikapandishia pale kuya tatu. Benye bako na ule mapapie wanaweza kumbuka, lakini ni vile na haina shida, lakini amen, amen, haina shida. Asante mama, asante. Njo somo tuko tunajifunza ile bandugu. Basi tunaweza endelea, shemasi anaweza kuachia pale, wengine batafuata tu. Amen, amen. Sababu haiko kusema kama mpaka mtu akuwe na ile njoo atasikia. Naweza kuwa hauna ile na utasikia tu vizuri. Jana tuliongea juu ya hii chapitre ya pili yenye ilikuwa inazungumza juu ya kusudi ya ibada au finalité de l'adoration. Lakini leo sasa tutaongea ile ya ine kwa ile papier mko nayo pale, ile ya ine, les obstacles à la véritable adoration, les obstacles à la véritable adoration. Kwa Kiswahili, vizuizi vya ibada ya kweli. Narudia, vizuizi vya ibada ya kweli. Kama kuna ibada ya kweli, maana yake kuna na ya uongo. Alo, alo. Kama kuna ibada ya kweli, maanake kuna ibada ya uongo. Na kitu cha kweli kila mara kinakuwaka na vita yayo, kinakuwaka na blocage zayo, kinakuwaka na obstacle zayo, kinakuwaka na vizuizi vyayo. Sasa wakati tunaongea na kuzungumza kuhusu ibada, kwa ndugu zetu ambao hawakukua, niliona mko na matelefoni, mnaweza kupata mafundisho yote kumtandao. Hatutaweza kufanya rappel, lakini kwenye mtandao tuko tunajitahidi kuweka mafundisho pale. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, malgré hali yetuko nayo muinchi na uchumi wa maisha yetu, lakini tujifundishe kufanya gharama pia juu ya Injili. Inaposema ile neno gharama, usinisikie vibaya. Nazoyaka ambia watu ni shida tu njo inajiletaka ku maisha ya mtu na hakufanya effort yoyote, lakini kila kitu kizuri kinafikaka ku maisha ya mtu, elewa kama mtu alitumia nguvu fulani njo akakuwa vile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama ilifanyika njo mtu akakuwa vile.
Ingelikuwa kwenda tu ku maternité na kuzala na vinaishia pale, bo wala vitu vinakuwa facile, lakini hata wewe pale kona ikala haiko tu juu lizaliwaka ndio maana uko vile, ni juu pia wazazi walifanya gharama. Bwana Yesu asifiwe. Mi niko nafanya yangu na wewe ufanye yako, na hatuko hapa juu tuepele tutaje vyote vye tulifanya au vye tutafanya au vye tuko nawaza kufanya, lakini elewa kwamba mambo mengine inalomba gharama. Kuko hata vitu vya Mungu anaweza kukufunulia na kuambia ndakufanya hivi, me inalomba gharama ndio ufikie kwa vile vya Mungu alisema. Ndio kwa maana maandiko inashuhudia kwamba asiyetumika na asile. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya lundi, ya mardi, ya mercredi, ya jana tu ndio litupita, yote iko kumtandao, yote iko kumtandao. Wende uandike Modeste Grain, utaona mafundisho itajileta mu bord ya telefone yako. Usiseme hauna mega juu unazipitishaka ku TikTok na vinaishia pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa ndugu zangu, ndasema tu neno moya kusudi ni warattrape nyebe hamkukua. Neno tu moya, nayo ndiyo hii thème ya mkutano kwa hii wiki ya pili. Thème tuko tunatembea nayo inasema ibada. Ndio somo tuko tunajifundisha hili ibada. Sasa kwa kifupi, ibada ni Kiswahili, lakini kwa Kifaransa ibada inaitwa adoration, kufuatana na tafsiri la Biblia. Hapana culte, hapana, hatuko tunafundisha culte, tuko tunafundisha ibada. Njo thème yetu kwa Kifaransa ni adoration, au kwa Kiswahili kingine ni maabudu. Sa mengine madéfinition na vya mingi vya mingi, tuvikutane ku YouTube, tutavipata na tutaelewa. Sema tu amen. Sasa leo tutajitahidi tujue vizuizi fulani fulani vya ibada ya kweli, au kwa Kiswahili kingine vizuizi kwa maabudu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kisha kesho, labda Mungu akitusaidia na akitupa neema, tutaona kwa nini shetani anakuwaka anapingana sana, kupingana, kufanya mbinu zote makusudi tusimfanyizie Mungu ibada ya kweli. Lakini leo kwanza tuone vizuizi vya ibada. Tusome maandiko matakatifu. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Amen, amen. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana aturehemu.
Naomba tufuatane vizuri hapa. Baada ya kujifunza asili, junjo ilikuwa chapitre premier, asili ya ibada, kwenye ibada ilianzia na nani alianzisha ibada. Baada ya kujua maabudu, nani aliinitier, tulijifunza kusudi la ibada, finalité de l'adoration. Na sasa leo ni muhimu sana kujua mambo gani yanayoweza kuzuia ibada isimpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie nyuma. Heureusement nilikuwa nilisha prevenir taifa la Mungu kwamba katika kiingilio tulizungumza mambo mengi ambayo kila wakati tutenda tunarudia, tunakamata amo kamoya kanatusaidia tena. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza hapa nikasema hivi, parmi ma objectif za Mungu kutufundisha kumwabudu, Mungu alikuwa anataka tubakie na ushirika na yeye. Maana yake kwa kifupi, ibada au maabudu ni kukuwa na ushirika wa karibu sana na Mungu. Sasa huu ushirika wa karibu sana na Mungu uko na avantage za mingi sana, na vile gisi iko na avantage kuwa na ushirika wa karibu na Mungu. Nitie parenthese pale. Unajua hapa kwetu duniani mtu anaweza kuwa ana umaarufu fulani, ana cheo fulani, ana madaraka fulani, ana mamlaka fulani, na kwa sababu ule mtu ana madaraka, ana mamlaka au ana heshima katika mwingine, utakutana kuna wengine ambao wanataka kufanya ushirika na ule mtu kwa sababu tu wanajua tu, wakijua kama mimi naongeaka na fulani hawawezi kunizoea, hawawezi kubeba vitu vyangu. Donc unakutana unaanza heshimika oro hauna ile madaraka, ni kwa sababu tu wanajua kama weye na fulani munakuwaka barafiki, weye na fulani muko na parente, weye na fulani munaweza ongea. Tukamate mfano katikati yetu hapa, president wa republique yetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akikuya tu leo alale mwenu, alifika tu akasema leo ndalala umu, batu wanaona gisi Tshisekedi yule anaingia mumwenu, hakubapatia kitu, hakubaambia kitu na hakubaahidi kitu. Ninakwambia tokea ile siku mukartier, kama kulikuwa kama alikuwa na tendance ya kukula kuparceleni, ataivuta mkichwe na baba yako akumwambia ataki na chef de quartier na gouverneur atakuwa naheshimia baba yako. Juu ya nini? Juu aliona saa vile entre baba yako na president kuko deja ushirika, kuko mwa hata kufiolea tena kukuambia n'importe quoi, paske anayua kama huyu na president sa anaweza pigia president. Manake ile tu kujua kama we na president kuko kaushirika kadogo, hata amuonge yake, hata unamuitana anafasa mla, hata akudekroshake tena, me vile tu balionaka ile acte ya ushirika entre we na president, na kuko mwenye unaweza enda lomba deni ya 1 million de dollars na anakupa. Nasema basi mwenyewe anazoeana na president, maki naye ni mtu tu wa yuluyulu, hatuwezi tena mzoea hivi.
Problème hata kama uko vrai criseur, hauna ta sanfra, mais vile tu walikuona na president, c'est fini. Heshima inakuya, boga inakuya, adabu inakuya, na poste za kazi banaweza kuitia azo. Jua haiko nayo wamizaa tena. Pourquoi president haezoea n'importe qui? Bwana Yesu asifiwe. Sasa lengo ya ibada au maabudu ni kutufanya tuwe karibu, ushirika wa karibu kati yetu sisi na muumba wa vitu vyote. Sitaki hapa nitamke tu na muumba wetu, muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vilivyo juu mbinguni na vilivyo chini ya bahari na vilivyo, manake kila kitu. Mungu anataka pawe ushirika wa karibu kati ya sisi na yeye kupitia neno ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nikusaidie tena wewe ulifika leo, nikuambie hivi. Nasikia nikusaidie vile kusudi tuende salama. Ibada au maabudu haiko tu hii tendo mliona baba anafanya hapa, kwa sababu tulisema kwamba kwa tafsiri ya dunia ibada ni mkusanyiko wa watu ambao wanakuja kwa malengo ya kumwabudu Mungu. Lakini kwa tafsiri ya kibiblia ibada haiko hivyo. Ibada ni kumtambua Mungu, kutambua ukuu wake, kutambua unene wake, kutambua rehema zake, na zaidi ya kutambua vile vyote unajinyenyekeza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njo neno maabudu. Manake kuabudu Mungu haiko kupiga ngoma sana au kuimba sana sauti ya bie, ni hali ya roho yako kwa Mungu. Eske roho yako ina reconnaître kama ule Mungu njo mkubwa, njo muumba wa vyote? Eske vraiment unajinyenyekeza kwake? Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kama c'est possible mtu akuwe iko ye peke, labda mpori, labda kwabo, labda mkazi, labda fasi ya mubaya, lakini iko ye peke na anafanyizia Mungu ibada nzuri kuliko wale maelfu ambao walikuwa na vyombo, kila kitu iko bien, technique iko bien, kila kitu. C'est normal mtu mmoja aabudu Mungu kuliko wengi ambao walikusanyika. Inadependre tu na gisi roho ya ule mtu ilipatia Mungu nafasi, ilitambua ukuu wa Mungu, ilijinyenyekeza mbele za Mungu. Mungu anasema ananipa ibada inayonipendeza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko nataka niseme hivi, kwa sababu ibada ni inatukaribisha sana karibu na Mungu, iliomba tubaki karibu na yeye. Ule mpingamizi akasikia wivu, akaandaa vizuizi kusudi wakati mwingine tukusanyike eti tunataka kumfanyizia Mungu ibada, lakini tusifanye ibada ya kweli yenye kumpendeza. Alo, alo, manake atuachie mlango. Hii neno muisikie vizuri. Atuachie, atupatie ruhusa ya kuorganize, ya kuandaa maseansi zenye tunaita za kumwabudu, lakini atuime mbinu zizuri za kufanya ile maabudu ifike kwa mwenye anastahili na aipokee, aikubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani ana mbinu, manake fanya angalisho. Ukisoma maandiko mkitabu ya Kutoka ndio utaelewa. Shetani iko Musa, Mungu anamwambia wende ambia Farao akupa apatie watu yangu ruhusa baende. Me Farao bwana anaambia Musa, ndiyo naitika, hata kama Mungu mwenyewe ndio alifanya moyo wa Farao mgumu, lakini akatumia mbinu fulani makusudi hawa watu wawe na mioyo migumu, Au makusudi kwamba basi hata wanaenda me basiende kufuatana na mapenzi ya Mungu. Akabambia kwanza baende me basitoke mwa hii maeneo yangu, basiende mbali. Ukisoma maandiko utaona ile Kiswahili. Musa, mimi naitika baende me basiende mbali, babakilie kule karibu kule kule, maana wenye ndeza aenda tena na badirishi. Halo halo, nataka kukuchanganya pale, lakini utanielewa tu. Sasa kwa sababu ibada inatuwekaka karibu na Mungu, ushirika wetu na Mungu. Or mu example zenye nakupatia pale dada yangu, na kuonyesha kwamba president akifinyanga tu kwenu, adabu inaanza, watu wanaanza kubaheshimia, watu wanaanza kubaogopa, na bakukia déposer mademande kwenu, batakuya banafikiri kama anaongeaka na president huyu, anaongeaka na yeye. Sasa shetani aliandaa vizuizi kusudi tufanye ibada, milomo yetu itamke kama tunafanyizia Mungu ibada. Ndugu yangu, ukisikia mimi nasema neno ibada, maana yake ninasema maabudu. Kiswahili ya Biblia, narudilia vizuri. Biblia inajua kama neno ibada ni kusema maabudu, kuabudu Mungu. Kwa Kiswahili kingine, mtu akisema mimi naenda muibada, manake mimi na reconnaître ukuu wa Mungu na mimi najinyenyekeza kwake. Ndio Kiswahili ya Biblia ile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tufanye ibada, lakini tusifanye ibada ya kweli. Vizuizi viko. Sikiliza, Biblia inaonyesha kwamba si kila ibada hukubaliwa. Kuna ibada ambayo Mungu huipokea na kuna ibada ambayo Mungu huikataa, sababu haienei. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili kingine, haiko kila maabudu njo Mungu anapokeaka. Kuko zingine ni maabudu kweli, vyombo vilipigwa, watu waliimba sana, wengine wakalala chini, lakini Mungu anaikatala. Sababu ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema malgré ulilala chini, malgré uliruka ukasirimba sana, lakini sipokee hii maabudu. Sababu ya kwanza yenye nafanya Mungu akatae ibada za wengi ni zambi. Nisaidie tamke zambi. Sema zaidi zambi. Ile ni neno yenye hailombe batufundishe hayo ndio tujue itamka. Zambi ndio obstacle ya kwanza ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Narudilia, zambi, neno zambi ndio obstacle ya kwanza ya ibada. Hauwezi kumfanyizia Mungu ibada yenye kumpendeza au maabudu ya kweli ukiwa mwenye zambi, haiwezekani. Haiko kusema kama pana uwezekano aseme donc mwaika hamuna exception, ni généralité ya kila mtu, ya kila kiumbe, si je peux le dire. Kizuizo ya kwanza yenye inaweza fanya watu wanataka kumfanyizia Mungu ibada na wanaifanya, wanaweza fanya hata gharama, wanawalue vyombo, wanaita ba musicien, wanaita ba choriste, wanaita kama ndio banani, wote banakuya banasema leo ni louange na adoration, lakini Mungu anaikataa kwa sababu labda walifanya hayo wakiwa na dhambi. Maandiko iko wazi, Isaya 59 kwa kifupi aseme mkono wa Bwana si mfupi kwa kutubariki, lakini vye vinatuepusha, vye vinatutenga, vye vinatukimbiza, vye vinatuficha ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Zambi ndiyo kizuizo kikubwa cha ibada. Moyo unaongangania zambi hauwezi kumwabudu Mungu kwa uhuru. Utafanya tu masambla pale, lakini kila mtu gisi iko humu anajua zamiri zake vizuri. Mimi nasemaka hivi, on peut tout tromper sauf sa conscience. Unaweza danganya watu wote, hata ule mwe mulizaliwa naye le vrai jumeau ule vrai jumelle, mulizaliwa mapasa, lipasa inaweza danganya lipasa enzaye, lakini hawezi danganya, hawezi kumdanganya kwanza Mungu, lakini pia hawezi kujidanganya wewe peke. Milomo inaweza sema bongo, me wewe unajua ukweli aliyoko nasema. Sasa ni vigumu roho ama mtu mwenye anajaa zambi afanyizie Mungu ibada na uhuru, paske mumutu munakuwaka mwatie ya Mungu. Ile neno haisikilikani vizuri, acha niirudilie unielewe mzuri. Kwa kuongea yangu hapa mwa hili juma tu nilisema hivi, sababu Mungu alianzia ibada mbinguni. Kila mwanadamu kweli ni kwamba alizaliwa anakuyana nosio ya kumwabudu Mungu iko muyeye. Vile vile ile nosio ya kuabudu Mungu ilikuwa iliumbikaka mkila mtu, na vile vile nosio ya kujua mema na mabaya inakuwa kama kila mtu. Halo, halo. Nasema hivi, nosio ya kujua mema na mabaya inakuwa kama kila mtu. Ndio maana unaweza ona mtu mwenye haingiake mkanisa, donc ni mpagani kweli kweli, lakini anakwambia Mkristo afanyake vya hivi. Nani alimwambia kama Mkristo afanyake vya hivi? Naye zamiri zeko nazo zinajua mazuri na mabaya, anakosaka tu nguvu ya kuifanya ile mazuri, lakini yeye anajua kama mazuri haya na haya ni mabaya. Wapagani wanajuaka vya mzuri hivi na vya mbaya hivi. Wapagani wanajua hivi ndio Mkristo anapaswa jikomporte na hivi ndio Mkristo anapaswa jikomporte. Wapagani wanajua, si wanakuwa biko wanatujiji hakuna pastere uko unaingia munganda, pastere aingie munganda. Nani alimwambia kama pastere aingie munganda? Anajua kama kuingia munganda ni vya wapagani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mtu akiwa na dhambi anaweza faa sambla, lakini zamiri zake zitamuima raha. Anaweza abudu, tunaweza piga ngoma naye anaruka, memu ndani yake iko nasikia hana uhakika, hana uhuru ya kufanyizia Mungu kazi, sababu obstacle ya kwanza ya ibada iko ndani mwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sikia hii note bien, kutubu ni mlango wa kurejesha ibada ya kweli. Narudilia, kutubu ni mlango au kutubu ni njia ya kufanya sasa mtu afanyizie Mungu ibada ya kweli. Narudi kwa mara ya tatu, kuungama dhambi au kutubu ni njia ya kukufanya sasa wewe umpatie Mungu ibada ya kweli. Maana yake dhambi inaweza ingia inakuwa obstacle, lakini Mungu alitupatia solution, au Mungu alileta remede, au Mungu alileta vaccin yeko haraka haraka, paske Mungu kuna ingine vouloir au volonte yenye na kamu hekima ya Mungu, sawa vile kila leo, kila saa, kila dakika aone mtu anamwabudu. Kwa Kiswahili ingine, Mungu hapendi twende mbali na yeye, anataka kila saa tuwe na ushirika naye. Nisema dhambi ikiingia pale sawa obstacle, dawa ni moja, ni kutubu, hapana kujisabisha. Tunaimbaka wimbo aseme nyama inaweza sahau memteka bongo yako, hata mwaliiteka inaweza munasa.
Yo ayue bila se oh, ule njo bwana wangu. Ayue vya bwana wangu. Uliitega na wewe ukifiedula tu itakunasa. Ukitia mtego pale, hi pusi inaenda sispe inaenda. Sasa inafika huku ile ipusi inachangamukia umadende, inangwa inasahau. Sasa inakuya, yo ndio ilisahau. Pusi ndio ilisahau. Me mtego haikusahau. Kuko watu bebiko na ile karakteri. Anafaa zambi, mwele kifukutu ya zambi, anajisikia habiendeki habiendeki, bo anajisabwisha sabwisha, anarudia mnormali. Zamiri zake kosa zinafaa sambla, ye akili zake zinasahabu ile maevenema yote, vyote vilipitikana, anasahabu mbo vinapita pita vinapita pita, anasahabu bongo yako we ndio lisahau, lakini zambi iko pale pale. Solution ya kukurudisha ku connexion we na Mungu ni moya tu, full stop. Hakuna mbili. Alo, alo. Sasa hii zambi ikiingia pale sawa kizuizo kwa ibada ya kweli, Mungu alileta vaccin ni kutubu makusudi turudie tena kuhusiano sisi na Mungu. Lakini sasa kanisa la Bwana, neno kutubu ndio shida ingine. Hata maana ya hii neno hatuijuaki. Leo ukaze roho, kaza roho leo, kaza roho, tuko tunatengeneza bibi harusi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hivi, hata hii neno kutubu ba mingi sana hatujuake ndio kusema nini, sababu mambo mengi sana na nisha itamka hapa tunakuwa tunaijua mu Kiswahili ya ulimwengu, lakini hatuijui maana kutokana na maandiko. Ni neno ya maandiko, mesa tunatafuta itafsiri, tunaenda ndio mdictionnaire ya science. Sasa dictionnaire ya science iko tellement pauvre, iko limité, haiwezi kutuambia maana halisi ya neno ya mubibilia. Itatuambia vyayo vya selon science, natuambia maana ya kuconfesser njo hai, maana ya kutubu selon science njo hivi, mais selon Biblia njo hai kutubu. Parce que ndio tunaitaka batu tuko bainjilisti, mwenye anasikia neno akuye atubu, mkwe tupatanishwe tena na Mungu. Ni mzuri na ile haina makosa, lakini leo nataka pia kwa hiyo occasion nikuelezee maana ya kutubu, uelewe kutubu njo hai. Usikuwa unawaza kama kutubu ni kukia tu simama hapa banakuombea banakuwekea mikono. Mimi nakwambia na kwa siku watakuwekea mikono na miguu kulimoya na dhambi hazitatoka kama hauelewi maana ya kutubu njo hai. Narudilia, suis pas comédien. Siku watakuwekeaka mikono na wengine wanakuwekea na miguu, mezambi hazitatoka kama hauelewe kutubu njo nini. Narudi hii phrase uiandike kwa ubao wa moyo wako. Obstacle ya kwanza ya maabudu ni dhambi, lakini sasa Mungu alitayarisha dawa ya kutunza ile obstacle kusudi tuendelee kumfanyizia ibada ya kumpendeza. Na ile vaccin Mungu alileta dawa ni kutubu. Sasa kutubu njo nini? Hii neno kutubu katika Biblia au toba, paske ile neno kutubu inatokana na neno toba. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia Agano Jipya tunajua kwamba iliandikwa mkigiriki. Toba inamaanisha metanoia, njo maana njo kusema toba. Manake ingelikuwa Biblia tuko nayo ni ya Kigiriki, fasi kwenye wanaandika juu ya kutubu, labda hapa kwa Mathayo sura 4 mstari wa 17 pale kwenye Yesu iko naambia watu waseme tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Pale kwenye wanaandika tubuni, labda tungelisoma pale neno metanoia. Sasa hii metanoia ndio kusema nini? Metanoia Maana yake niko nataka nikueleweshe maana ya kutubu. Kisha saa wewe peke, sasa tunamaliza sema juu ya maana ya kutubu, wewe peke utajijuge. Mimi siko hapa juu ni juge mtu. Wewe peke utajijuge kama kweli unakuwa unatubu, sasa unafanyaka zambi, eske inakuwa vraiment kutubu ile unafanyaka au inakuwa tu mizaha? Wewe peke. Sasa hii metanoia ndio kusema hivi, ndio kusema kubadilika kwa akili ndio ya kwanza, kubadilika kwa fikra, mawazo ndio ya pili. Kisha unashanje mtazamo na direction ya vile ulikuwa unafanya. Ni kwetu kifupi, nisiingie ndani sana, nisichanganye watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja ndio Fanuel Sedekia alishaka kufa, lakini aliimba juu ya kutubu. Akasema kutubu ni nini? Yeye akafanya synthèse ya hii hivi niko nasema hapa. Akasema kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kujutia. Kutubu ni mwanzo mpya. Mwenyeangalia kwa hapo. Mimi naelekea huko. Niko naenda huko. Sasa kutubu ni hivi. Kweli kweli ni kwamba mimi napenda niende huko. Lakini mimi naambiwa kama huku ni kwa mubaya. Mimi naambiwa huku ni kwa mubaya. Sasa lakini niko naona huku. Kweli ni kwamba vinapendeza macho yangu. Mais vile mimi naambiwa sasa il faut nigeuke. Manake mimi na changer direction. Njoo kutubu hivi. Example ya kwanza hivi. Hakuna jinsi unaweza niambia ulitubu meuko unajitetea. Njoo pale kwa mimi nazoea ambia zaidi sana mama, munisamehe. Mimi nashangalaka. Tulienda kumaombi. Tunajua sisi wote kama kumaombi unakuwa vipindi vya matengenezo. Pastor anawekwa hapa kusudi watu waje kutengeneza mambo fulani fulani kwenye iko. Si ni desturi zetu kama Wakristo. Lakini unakutanaka mtu mwalienda tu, nina kuambia unajiuliza huyu iko na expose atadefendre thèse au ai. Mama ataanza sema. Pastor anataka mata parole na mkupe. Mshaona vya mingi. Me mnajipondaka tu juu ndio vidi. Me mimi nakwaka niko naona na niko najiuliza. Alienda tu kweli kweli au alienda eleza madossier zake jinsi zilianza mkarti? Oh, na yeye ndio akanianza. Hey, na nini na hauko unatu. Anaenda tu. Akipata wakati ya kujipatia raison. Ai! Wakati uko na juta, wakati unataka uanze upya, uko unajitetea nini? Uko unataka ueleweshe pastere aye wakati ulienda tu. Sema tu baba, nilichambana, Mungu anisamehe kwa moyo wa majuto, full stop, achia pastere parole. Wewe nakamata mpaka vile atatu anaanza nungunika, tunavionaka. Ema anabana pale. Tuseme tu kama ulizini lishie pale. Oh, na njole gaswa kakuya, acha makelele wewe. Acha makelele. Mtu anasema anaenda tubu, lakini roho yake iko mafu mafu. Iko naona sasa vile c'est normal na vilipaswa tufikia vile hakuna. Zambi ni zambi tu, hata ipodoe. Ni zambi. Kuko watu ambao waliombewa. Kweli alisema na munisikia hapa vizuri. Kweli ni kwamba alisema na hakusema bongo. Aliiba na akafika akasema kweli niliiba, lakini Mungu anisamehe. Milomo yake ilitamka. Me Mungu anaangaliaka roho nayo. Milomo iko natamka, disposition ya roho nayo ni ai. Roho iko mafu mafu. Roho iko nasema sina crise ilikwisha nipige. Mais milomo inasema parce que c'est possible mtu milomo inaweza sema maneno lakini roho inasema contraire na vile milomo inasema. Manake muyeye hamna hata majuto, muyeye hamna kugeuka, manake alienda tu juu alisikia injili juu ya kutubu na anaenda tu, lakini mroho yake mko vide. Zero haukutubu.
Zero. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawakutubu. Juu tuko na madesturi tunayo tu bo vile nishaambia pasteur maana na Mungu ashakasamea. Rudia kwanza nyuma uangalie eske roho yako vraiment haikukuwa tena na vitamani. Eske ukiona opportunity ya kufanya vile vile vyenyewe ulikiwaka tu ujuzi hauwezi kuifanya? Eske unaanza geuka, ushageuka, ushachange direction complètement? Ndio maana hapa definition ya toba sawa vile metanoia inasema kubadilishwa kwa akili. Akili kwanza zibadilike, zaidi ya akili fikra nazo zibadilike, zianze katala vile complètement, hata hawayahubiri juu ya vile akili fikra zianze katala pale, hata uyafika kwa pastor ulishatubu. Lakini mtu anaenda tu na akili zake ziko tu mafu mafu, kwa mafu mafu, unawaza utashtula Mungu kweli? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu alete roho ya toba kwa Wakristo wa siku za leo, kwa sababu tuko siku za magharibi. Siku Yesu atakuja kulichukua kanisa. Sani saa kanisa itaweza nyakuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaangaliaka hisia za mtu mule ndani ya akili zako, uko na roho yako inakamata vitu hayo. Ngoja nimalize hapa, nikupatie mfano tu ya kutubu ya pili, na njoo yenyewe tabakia mkichwa yako utaelewa sasa njoo ae kutubu. Unaona kisi tuko hapa, kutubu ya kweli inafananishwa na hii maneno ninataka sema hapa. Kutubu ya kweli ni hivi: unaweza kuwa unapendaka sana kukula chakula fulani. Nikamate chakula gani kwa mfano? Nikamate chakula gani? Unajua maziwa ya mashonza? Si unajua ile maziwa? Sasa unaweza kuwa unapendaka ile maziwa, ulibarikiwa, Mungu alikufanyikisha ukapata pesa ukanunua maziwa, sababu ulikuwa unasikia hamu ya kukunywa maziwa. Kukunywa maziwa haiko zambi, haiko makosa. Kwa kawaida haiko zambi, haiko makosa. Si unanunua maziwa unakunywa, unakula maziwa, unakula, unakula, unasikia bien, unasema Mungu asante, ulinipa maziwa. Sawa. Une minute après wewe kukunywa ile maziwa, unasikia kichefuchefu. Tunajua kichefuchefu njo nausée, unasikia nausée, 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 unatapika ile maziwa. Ilikuwa mtumbu ya nani? Ilikuwa mtumbu ya nani? Unatapika ile maziwa. Munihurumie, ni vitu viko un peu drôle, un peu bizarre, lakini munihurumie tu tuvikamate vile kusudi tuelewe maana ya neno kutubu. Tumbu ni yako, maziwa yalikuwa nakula ulikunywa juu naipenda, lakini tushuhudie hapa mbele za Mungu, nani kati yetu sisi sote hapa ambaye anaweza sema bongo ile hii maziwa yangu mie nilikuwa nasikilia hamu, hata mimi nitapika ni tumbu yangu na maziwa ni yangu, ndaikunywa tena. Parmi nous muniambie kwanza, iko sasa kusema hivi, kuko mwanaweza kuwa pale kwa nekala ashaanza sikia hata nausée. Tu nasema ni vya nausée, lakini muvikomprendre vile tu nikueleweshe neno kutubu vile njo Mungu anataka tukomprendre neno kutubu. Maana yake ndivyo nilifanya zambi, lakini sitairudiliaka jamais dans ma vie. Na kuko mtu mwenye anaweza tapika vitu ni yeye peke ni yake, mepisa naliangalia hako tena anatapika juu ya zambi. Nayo tukiikamata vile tutakuwa tunampendeza Mungu. Tulitubu zambi na idairi manake kushinda kila kitu. Je ne peux plus le faire. Quoi que tu fasses, ufanye nini, siwezi tena. Et d'ailleurs sitaki hata niangalie paske itaniletea chefuchefu, alors mimi nageuka. Mais est-ce que vile ndio tunakuwa? Njo mfano ya kutubu ile.
Sasa ujiulize, ile sio unakiaka banakuwekea mikono, eske roho yako vraiment inakuwa nasikia sa vile jamais tu ne peux plus, au inakuwa nasikia sa vile mbo basi bilifika tu? Na kuna kwa wale watu ya vile bakutaka kujikomprendrishe comprendrishe kama bon, ça n'arrive qu'aux humains, basi bilifika, nifanye basi tena hai. Ah, ufanye tena hai solution ukai chukia kuliko vyote. Bwana Yesu asifiwe. Maziwa ilikuwa yako, estomani yako, kila kitu ilikuwa yako, suikule tena, suikule tuone kama uko special. Ya chako. Sikia hii neno, hauviachake kwa juu uko duru. Ah, unaviachaka paske akili. Ndio maana pale kudefinition ya toba banaanza pia na akili, paske akili zako zilisha comprendre que ce n'est plus ça, je ne peux plus manger, manake ce n'est plus comestible, haiwezi kukulika tena. Haikumaliza 2 minutes mwestoma yako, na ukiangalia ukamate foto itumie moto mbali, atasema maziwa hii mewewe unajua ni nini vitapikio hii. Siwe akili zilielewa. Wakati mwingine uko zambi za akili, ukielewa tu kama tulikosea Mungu, tutazigaia, tutazipodoa podoa zambi napodoa ile makabelo saa ya muvale, saa ya muzivale. Nilimsema tena hapa, saa ya muzivale tubangoe tu kukitchen party muko mnazipodoa, mupodoe, msipopodoa. Mungu akudefinire zambi kutokana na zamiri za mwanadamu. Mungu adefinire zambi kwa sababu anajua matokeo yayo, anajua rasini, akasema hii ni makosa, hii ni zambi. Atoi potoe aye, itabakia tu zambi. Hata ni mama mchungaji ndio alifanya, ni zambi. Hata ni mama archbishop ndio alifanya, ni zambi. Oh, mbona mama representa na analivalaka toka pale. Mama representa alikufaka kumsalaba ya wapi? Alikufaka siku ya ngapi? Niambia kanisa yetu kama hapana, vingine tuache maneno. Mie sitaenda naangalia kwa mchungaji. Mchungaji anafanyaka maana na mimi niko sincèrement obligé nilifanya. Ah, mie haiko vile. Mie haiko vile. Mie na Mungu wangu. Kielelezo yangu ni Yesu Kristo. Mama yangu yule anaikala pale, lakini haiko ndo kielelezo. Alinizala tu nikaishia pale, ni njia Mungu alipitia kusudi nionekane. Je lui dois du respect, lakini haiko ndo kielelezo. Kielelezo ni Kristo. Ke Yesu anapenda, mimi navifanya. Ke Yesu anachukia, mimi naviacha. Ukitaka nichukie, ukitaka niunge mkono, lakini ndio kawaida hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jifundishe kutubu, kukaidi dhambi, kuikataa, kuichukia, tutarudisha upatanisho. Shie na Mungu urafiki itakolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ya pili yenye inafanya ibada ya kweli, Mungu akataa ibada zetu kwa sababu zinakuwa za uongo. Jambo ya pili ni unafiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Narudilia, jambo ya kwanza ilikuwa dhambi, jambo ya pili inakuwa unafiki, hypocrisie. Nasema vizuri, jambo ya pili yenye inafanya ibada yetu iwe na kizuizo mbele ya Mungu, maabudu yetu iwe na kizuizo mbele ya Mungu, huduma ambazo tuko tunazifanya zinakuwa hazimpendezi Mungu. Jambo ya pili ni unafiki, hypocrisie. Tusome hapo usikie jinsi unafiki nasumbua. Yesu akasema nini? Akasema nini mu Mathayo? Mathayo 15 mstari wa 8. Maandiko yanasema hai pale. Tusome pale tu na twende tumalize. Jambo ya pili, unafiki. Mathayo 15 15 8. Usikie hii neno hapa. Ni tamko la Yesu hili. Tamko la Yesu hili. Mathayo 15 15 8. Sikia ya. Hii neno kweli. Jambo ya pili ni unafiki. Watu hawa huniheshimu kwa midomo. Haiko parole yangu hii. Soma nao mu Biblia yako, na kama ni kwenu wende soma Mathayo 15 mstari wa 8.
Na ukitaka ushuke na wakunda na wakenda, utaona pale aseme watu hawa huniheshimu. Haiko aseme hawaniheshimu, haiko aseme wananizarau, bananiheshimia, lakini heshima yao ni ya kumilomo, memule muroho sasa, ila mioyo yao iko mbali mimi. Kuko posibilite ya kuheshimia Mungu milomo tu, milomo njo inasema, milomo njo inasema, memoyo bongo. Zamani mtu aliendaka uko aye, Mungu anaangalia karoho. Ile Kiswahili sikuchanganye, sababu wengine kwa ile Kiswahili panaanza acha mwili ma desordre, aseme oh, Mungu ni roho, Mungu ni roho. Achana na ile mahabari, tafsiri maneno vizuri. Nataka nikwambie hivi, kabla Mungu hayaona maneno yako, Mungu anatakaka kwanza aangalie disposition ya roho yako wewe naye, paske roho yako jo wewe. Niko nakwambia kama hiki kinakamata mikrofoni ni kikosi hiki. Watu hawa ni heshimu. Yesu anarekonetre heshima za watu, lakini zile heshima za watu ni za kumilomo, mioyo ya watu iko mbali naye sana. Kisha anaendelea pale kukenda, nao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Na sulinyele neno huniabudu bure, manake biko wanafanya ibada lakini ni kwa bure. Kwa nini? Wanajaa unafiki. Wanafiki liko mengi. Tona aliimba mkorali, kumbe sali kuya mrepetition alitoka zini. Hey, Mungu wangu wewe. Que Dieu m'aide. Parce que niko nalamusha vita yenye Mungu yeye peke ndo anipigania hayo. Me niko tayari vya kukua vikue, lakini kweli tutaitetea mpaka mwisho. Na nitafanya tu nifunge hii kinywa nisiseme, ni mauti. Mauti tu ndio itanimaliza, lakini kama Mungu angali ananineemisha, ndasema kama ni nyundo ndakupiga hazo. Unafiki unasumbua makanisa, watu wanakusanyika. Hey, hapa ndasema kitu yenye itakuwa za baartisti. Watu wanakusanyika eti wanaenda abudu, lakini ni balevi. Na wengine wanakusanyika aseme oh, niko nasikia uwepo au mwito ni organize concert, labda mwio ya, labda ni wapi, labda wapi. Unawaza kama iko na organize juu Mungu atukuzwe, kumbe runga ndio ilisha mwake. Munafiki. Unawaza iko na organize juu Mungu atukuke, kumbe iko napenda akonkirance mwenzao mwenye aliorganize kama mustadium kama munini, akayaza grand salle ya iye ya akayaza kama njoo la naro, akayaza kama la mitie, na anasema na mimi ndamuonyesha kama na mimi niko na popularite. Ona unakoma, unakoma, uko munafiki. Sie na utaambia na utatuletea invitation na tutakusupport, na mbingu zinaona huyu anifanyizie kazi, anataka concurrence mwenzao, wananiabudu kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuache unafiki, ni obstacle kabambi maisha, itakufanya uabudu Mungu lakini unamwabudu en vain. Unamkiri lakini moyo wako uko mbali na yeye. Mtu anaweza kuhubiri, mtu anahubiri, unapiga mikono unashangilia, kumbe mroho anasema wakunifikisha kwa hai nimpatie sumu, kisha uko na abudu kweli. Ingelikuwa watu wote habana unafiki mumakanisa, wala watu hawakulaki tena masumu mumakanisa. Mwache niseme ile maneno kila siku, niko na zoea sema, nani mwalimaliza mtumishi wa Mungu Frederick? Haiko madhabahu, sumu ikamumaliza. Banani walimupa sumu? Mungandendo alikulia ile sumu. Si Bakristo wanafiki. Bunafiki itoke mkanisa. Anke unafiki ingaliki mkanisa, tutakuwa tuko tunafanya ibada ya bongo mbele ya Mungu. Nimalize na hii neno.
Kiburi nayo ni ingine obstacle kwa ibada ya kweli. Kuna watu wako na kiburi sana, na hii kiburi unielewa hapa vizuri. Hii kiburi haiko tu kiburi ya kusema sitavifanya. Zaidi sana ile kiburi inazoeaka pata watu kama sisi bebiko sashi njo bebanazoeaka pata ile kiburi. Kiburi niko nasema hapa ni kiburi ya majivuno, kiburi ya cheo, kiburi ya karama, kiburi ya huduma, kiburi ya pesa, kiburi ya gisi huko na huko mkanisa, lakini unaanza ona sasa no, bila iko tena vya niveau yangu. Sasa wanaita watu mu makesha, no, makesha ni zabali. Unaona, unaanza ona mbo comme je suis mchungaji, comme je suis évangéliste na ubiriaka na watu wanajisikia bien, je ne peux plus sieste napiga magoti quand même. Na nikipiga magoti make ndapanda kwa kule kwa ile tapi ndio niende pigia quand même, ndeza piga. Mais umu wasa bashatia sima fasi yote. Donc unakutana kale ka kiburi kanaanza kuja. Nyie waimbaji. Oh. Hey, si minjo mina bebe le chorale. Minjo mina imbishaka tu. Batanifani hata nichelewe. Bata comprendre tu kiburi. Ndiyo tuta comprendre tu tuko wanadamu. Me Mungu achunguzaye mioyo anakutilia zero. Anasema huyu iko na kiburi toka ulipata zero. Kisha ule mwiko na lusauti Diez Gambase, unasikia ile sauti Diez Gambas jo yake. Mungu anasema wewe ndio uliniabudu. Hata kama uliimba sa korbole renale, me wewe ndio uliniabudu. Masifa alipata zero. No, kama siko ile tunavionaka. Na mimi naongoza kwaya. Naongoza kwaya. Banaita Chorale La Splendeur. Njo ilimba wimbo mpendwa wa moyo wangu. Njo chorale naongoza. Tunajua bibi. Kama tuko tunabambia tupunguze kiburi. Waimbaji tunakuwa na kiburi sana. Isifitu wakwambie wewe ndio uimbishe dimanche mbili. Uimbishe sifa na mabudu. Maana unaanza una safiri na wewe ndio unabeba kanisa. Kama haupo manake kanisa haiko. Wewe ndio unabeba kanisa. Ngoja tu. Usisahau kama maandiko mko verse nasema usiponitumikia nitainua. Nikwambie majiwe inatumikaka. Ile neno majiwe usiwaze kama ni hii yenyewe najenge kanisa. Paulo alikuwa jiwe, nitainua mawe, manake ndaenda mule mbarabara paske Mungu ni mwenye uwezo wote. Na kamata ule mlevi wa kupindukia atapata wokovu na sana simama, atafanya kazi mpaka una regrete. Mpaka una regrete. Wewe Yuda jivune tu juu ndio unaweka kese ya Yesu, lakini usipokuwa makini Paulo pale atafanya kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiburi ni mojawapo ya kitu ambacho kinatutenganisha na Mungu, kinafanya ibada yetu isipate nafasi kwa Mungu. Anajiwazia juu aliuza kama bazin, anaona sasa vile hawezi piga tena magoti. Kiburi. Juu alisape, anaona hawezi lamka mkanisa, ifo akuye nyuma, wote tumwangalie, mtetemeke, surtout les femmes. Toka pale, toka pale. Wende valiele mango yako ku maternité kwa wenzako wa mama. Bakuangalie batishike. Mkanisa tukukia tishana na manguo. Mkanisa tukukia tishana na maveste. Mkanisa tukukia tishana na makarama. Namo iko na karama, ye iko naonekana, namo iko na karama yenyewe inafichwa. Sie wote tulikuja kwa lengo ya kumrudishia Mungu utukufu. Full stop. Mwenye alikuja na ingine malengo ni yake na baba yake Shetani. Oh, mimi najua ubiri sana. Mimi najua, unajua ubiri sana. Mimi naimbaka sana. Nikifanyisha tu sifa na mabudu, uwepo inakuwa mkanisa. Ukisikia wako wanakusifu vile, kemea wale watu. Ambia wale watu potele ya pote. Ambia hapo potele ya pote. Usikie nitia ngengeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikia hii nimalize. Nisome hii tu. Lakini uandike kwamba obstacle nyingine ya ine ni sanamu za moyo. Obstacle ya tano ni kutokusamehe, kuko watu wenyewe bakwake na roho ya msamaha ya kusamehe. Obstacle nyingine ni kutokuwa mtiifu. Obstacle nyingine ni kutokuwa na upendo. Zile zote ni maobstacle Za ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zile zote ni obstacle za ibada ya kweli. Naendelea tu sasa, sikia hii hapa, hii ni note bien. Mungu hapokei ibada kwa sababu ya uzuri wa sauti. Never. Mungu hapokei ibada kwa sababu ya uzuri wa sauti. Eti waliimba sauti za bia mkukua madieze, mimi napokea ile ibada. Never. Mungu hapokee ibada kwa sababu ya wingi wa sadaka, balitoa sana, balifanya hiki na hiki sana, alors mimi napokea ile ibada. Bongo. Mungu hapokee ibada kwa sababu ya urefu wa maombi. Bongo. Mungu hapokee ibada kwa sababu ya watu wengi ambao walihudhuria mkutano. Bongo. Anaitazama kwanza hali ya moyo. Nisaidie urudilie hali ya moyo, zaidi ya jirani, hali ya moyo. Je, Mungu anaangaliaka kwanza hivi au départ, hali ya moyo, jinsi roho yako iko disposée. Unakia muibada, munihurumie, unakia muibada, unakuya so lifika pale kubarabara, ukatola kwanza 500 francs, ukauza kwanza jojo 10, ukatia kwa mposhi, unakia muibada, uko mkosa adabu sana. Unisikie tu kama uko mkosa adabu sana muibada, muibada mbele ya Mungu kweli. Tuhurumiane, mimi nakamatia kwanza fre pale. Sikia hii, anaitazama kwanza hali ya moyo. Ndiyo maana Zaburi 51 mstari wa 17 inasema zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Hapo ndipo tunajifunza kwamba kizuizi kikubwa cha ibada siyo ukosefu wa nyimbo au vya muziki au mahali pa kuabudia, bali ni hali ya moyo wa mwanadamu. Hali ya moyo wako jinsi iko ndio itafanya Mungu apokee ibada yako au Mungu arejete ibada yako. Vile jinsi ulijicomporte mule muroho yako, uko muibada lakini akili sio Facebook, uko muibada lakini uko mafu mafu, tu ne vas même pas te concentrer sur Christ, tu ne rends aucune adoration ou aucun culte kwa Mungu, haufanyi kitu. Tusimame tushukuru Mungu, twende. Sikia hii neno, Mungu huanza kutazama moyo. Sa Mungu anaangalia roho ya mtu gisi iko, Mungu anaangalia sasa maneno. Maana yake sa utakuwa unasema unaenda abudu Mungu, uko unarudia kwanza ujiangalie hapo. Njo kwa maana maandiko inasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, hapana katika maneno mazuri, katika nyimbo zizuri, katika roho. Roho yako iko aye. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba Mungu, tutaambia Mungu atujalie neema.